Simba. Ndugu zanguni, asanteni tena, asanteni sana kwa kuja. Leo tulikuwa na tukio letu fupi linaloitwa Biriani la Dabi, ambalo lilikuwa ni mahususi kwa ajili ya wanasimba pamoja na wanayanga kukutana hapa Temeke Mikoroshini kupata biriani letu, kula na kufurahia kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 5 ya mwezi wa 11. Mechi yetu ukiachilia mbali ushindani, lakini ni mechi ambayo imebeba utamaduni wa Kitanzania. Ni mechi ambayo imebeba taswira halisi ya Tanzania, na ndiyo maana tukasema kwenye kudumisha tamaduni za Kiafrika, tamaduni za Kitanzania, basi tukutane pamoja, tupate chakula cha mchana pamoja, tufurahie pamoja, na baada hapo tuelekee Benjamin Mkapa siku ya tarehe 5 kwenda kwenye mechi yetu kubwa, kwenye mechi yetu yenye hadhi kubwa, kwenye mechi yetu nzito, kwenye mechi ambayo imebeba taswira halisi ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo asanteni sana wale wote ambao mmefika hapa Temeke Mikoroshini na wale wote ambao wamejumuika kwenye biriani la dabi. Hii ni ishara ya kwamba tuko tayari kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 5 ya mwezi wa 11 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Simba Sports Club tumekuwa na mwendelezo wa matukio mbalimbali ya Kitanzania, matukio mbalimbali ya Kisimba, matukio ambayo yanatuweka karibu na jamii. Na leo kuelekea katika mechi hii tumekuja tena hapa Temeke Mikoroshini kwa dada yetu Fetete kuja kudumisha umoja ambao Simba Sports Club tumeurithi kutoka zamani kupitia falsafa nzima ya nguvu moja. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Lunyas, Jumapili tuna kazi moja tu. Tuna kazi ya kwenda kumnyoa mtu kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na kama kuna mwana Yanga amekula biriani letu hii leo, basi Jumapili tuna kazi ya kwenda kumtapisha. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tujiandae tunavyoweza. Tarehe 5 kila mwana Simba ana jukumu la kuamkia uwanja Benjamin Mkapa. Kila mtu anunue tiketi yake, kila mtu aandae jezi yake, tena jezi nyekundu, yaani ni jezi maalum ya machinjio ya kwenda kumpelekea moto mtu siku ya tarehe 5. Simba tumejiandaa vizuri, tumejiandaa sawa sawa, na tunasema ya kwamba tunakwenda kuishia pale pale, tunakwenda kuanzia pale pale alipoishia Kibu Dennis mgeni rasmi. Hatuna mashaka hata kidogo na mechi hii. Tumekuwa na mwendelezo mzuri msimu huu, tumekuwa na matokeo mazuri msimu huu, tumekuwa na matokeo mazuri dhidi ya mpinzani wetu, tumeshamfunga sana, na tarehe 5 tunakwenda kufanya vile vile ambavyo tumezoea kufanya siku zote, kwenda kumfunga mtu wetu.
Yanga maneno yao wacheruke, baba muda ukifika watachana ebo maneno yao nasema muda ukifika ebo maneno yao wacheruke, nasema muda ukifika watachana mchezo kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Na bado. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, tutembee kifua mbele, tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na confidence ya hali ya juu sana. Hakuna timu ya kutusumbua Tanzania hii, hakuna timu ya kututisha Tanzania hii, hakuna timu ya kuihofia Tanzania hii. Timu zote zilizopo katika ardhi ya Tanzania ni timu ambazo tunazimudu, ni timu ambazo tuna uwezo wa kufanya chochote tunachokitaka dhidi yao, na tarehe 5 tunakwenda kufanya tunachokitaka sisi ambacho ni kuibuka na ushindi. Tumedhamiria msimu huu Hatutadondosha alama hata moja katika michezo yetu. Tumeanza na tutamaliza hivyo.
Wanasimba wote tuungane, wanasimba wote tuungane. Haya nasema Jumapili, nasema Jumapili tuwafunge. Nakwambia baba tuwakomeshe jeuri yao, nasema baba tuwakomeshe jeuri yao. Wanasimba wote tuungane, wanasimba wote tuungane. Jamani, yebo tuwafunge. Haya nasema yebo tuwafunge. Haya nakwambia baba tuwakomeshe jeuri yao, nasema baba tuwakomeshe jeuri yao.
Lengo letu ni moja katika mchezo wa Jumapili, ni sisi Simba Sports Club mashabiki kuwa wengi uwanjani siku hiyo kuliko wapinzani wetu. Hii mechi ni ya kwetu sisi, kwa maana sisi ndio wenyeji wa huu mchezo na tunataka kuutawala huu mchezo kuanzia majukwaani mpaka kiwanjani. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha haukosi kwa namna yoyote ile mchezo wa tarehe 5. Yaani tunataka nusu na robo ya Benjamin Mkapa tuwe sisi mashabiki wa Simba, alafu theluthi ndogo itakayosalia kasehemu kadogo, yani katakakobaki, ndio hiyo sehemu wakae mashabiki wa Yanga kwa ajili ya kulia pamoja, kuliwazana na kufarijiana. Ule utamaduni wa kugawana uwanja nusu nusu tunataka tuufute kwenye mchezo huu. Sisi tunataka tuwe wengi. Kwenye mechi iliyopita ambayo tulimpelekea pumzi ya moto ya goli 2, sisi tulikuwa wengi kuliko wao. Kwenye mechi ya Tanga Ali Salim akadaka penati 3, sisi tulikuwa wengi kuliko wao. Tunataka vivyo hivyo kwenye mechi ya tarehe 5, sisi tuwe wengi kuliko wao, kwa sababu sisi ndio wenye mchezo na sisi ndio timu ya maana hapa Tanzania.
Haya si mapenzi kwetu baba, haya si mapenzi kwetu baba.
Ndugu zangu, ni wachache sana, tumeshagonga biriani la dabi, tuko vizuri sasa, tuko sawa sawa sasa. Kilichosalia ni kimoja tu, ni mwanasimba kununua tiketi yako, kuandaa jezi yako. Tarehe 5 mapema tunaamkia Benjamin Mkapa, tunakwenda kumfiligisa mtu, tunamfanya vibaya. Baada hapo tunarejea katika maisha yetu ya kufurahi mwanzo mwisho. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana watu wana Simba. Asanteni. Hauna baya.